Akajikuta kwamba alikuwa kwenye gari lake anasoma maandiko, akafika sehemu anasoma kwenye chuo cha nabii Isaya kwamba mwana kondoo alipelekwa machinjoni na alipelekwa kwenye wale wanao, yani alikaa kimya wala kufumbua kinywa chake nini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa alipopasoma palipo mchanganya ni pale panaposema hivi, ni nani atakayeeleza kizazi chake?
Mm.
Nani ambaye anayesemwa kueleza kizazi chake?
Ndiyo.
Mwana kondoo.
Mm.
Mimi nafikiri hata wewe ukijiuliza swali unaweza kukaa chini ukafikiria ukasema mwana kondoo, ukimwangalia mwana kondoo si mnyama kondoo, yaani kile kitoto cha kondoo.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa aelezwe kizazi chake, ina maana itafaidia nini?
Mm.
Mpaka ukae ukabebe kitoto cha kondoo anze kueleza aliyemzaa huyu kondoo ni nani, baba yake ni nani, mama yake ni nani, mpaka ufike kwa mababu za yule mwana kondoo.
Eh. Mm. Mm.
Alichanganyikiwa,
Mm.
hakuelewa. Filipo akatokea.
Mm.
Yule jamaa alipokuwa anatembea tembea haelewi, anasoma pale, ikamchanganya kweli, akaona hapa. Filipo alipofika akamuuliza, je, unaelewa unayoyasoma?
Mm.
Akamwambia, nitaelewaje nisipoelekezwa?
Mhm.
Nitaelewaje? Ndipo Biblia inasema kwamba Filipo akaanzia pale pale, akamwambia habari ya yule mwana kondoo aliyesema ni nani atakayeeleza kizazi chake.
Mm.
Akamwambia mwana kondoo ni Yesu.
Ndiyo.
Huyu mwana kondoo ni Yesu ambaye aliyetolewa, hakufanya dhambi, hakufanya chochote.
Mm. Mm. Mm.
Towashi akaangalia, akaangalia, akasema, ah, maneno mazuri kama.
Mm.
Akaona maji mbele yake, na alikuwa hajaambiwa juu ya kubatizwa, lakini yeye akamwambia tazama maji.
Mm.
Yeye sasa anaanza kumwambia Filipo, anamwambia tazama maji, nini kinanizuia nisibatizwe?
Mm.
Anamwambia ukiamini tu inawezekana.
Mm.
Sasa naamini. Alishuka kwenye gari lake na akabatizwa.
Mm.
No. Kwa hiyo kuna ni mengi sana ukiangalia watu wengi.
Bishop, hapa hapa samani katika swala la ubatizo. Leo hii ninaona kuna aina mbili ya ubatizo ambao leo hii tunaijua. Kuna ubatizo wa maji mengi ambao tunabatizwa, ndio ambao tulibatizwa sisi, na ubatizo ambao tunaona watu wananyunyiziwa maji kichwani. Sasa huo ubatizo ni ubatizo gani? Maana mimi kiukweli hapa napata changamoto kidogo, na kuna wengi wanaamini kabisa ubatizo huo, na wakiwa wamebatizwa na wanajisikia vizuri kama tumebatizwa na sisi. Na ukisubutu kumwambia mtu kama huyo unatakiwa kubatizwa kwa maji mengi, wala kuelewi. Labda ni sisi ndio tumekosea ama sijui ni kitu gani. Yaani ubatizo, nataka kujua chimbuko la ubatizo na maji madogo, maana Kristo alibatizwa kwa maji mengi, tuliona kabisa Yordani, lakini ubatizo wa maji madogo sijui chimbuko lao na misingi yao mpaka watu waamini kiasi hicho, robo tatu ya ulimwengu leo hii wanafanya hivi. Kweli haina madhara kwao?
Madhara ni yale yale nimesema, kuwa kuitwa askofu, kuitwa mhubiri mkubwa, lakini kama kipima joto
Mm,
kinaonyesha kwamba uko tofauti, hata kama ungesema namna, hata kama ungefoka kwa sauti kubwa kama speaker, lakini kama kipima joto hujakitendea haki na akijaeleza vizuri kwamba hujakaa vizuri, manake wewe hata ujitape namna gani, hata kama hata utaringa namna gani, wewe umedanganya, wewe umedanganya watu.
mm, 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 mm,
Kwa sababu lazima tufuate kipima joto, lazima tufuate darubini ambayo ni Biblia, ndio darubini ya Wakristo.
mm.
Unaona, ndio darubini ya watumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Na sisi Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo katika Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 5, kwamba iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya nani?
Mm.
Ya Kristo, ambaye yeye awali kabla alikuwa na mfano wa Mungu, lakini aliona kuitwa Mungu sio kitu cha kushikamana nacho,
Ya Kristo nacho.
akajifanya mwanadamu, akavaa mwili kama mwanadamu na akawa mvumilivu mpaka katii mauti ya msalaba. Sisi lazima tumfuate yeye. Kama tusipomfuata yeye tunaenda wapi? No. Kwa hiyo neno batizo ni neno la Kigiriki Inasema baptizo, na baptizo maana yake ni kuzamishwa.
Kuzamishwa.
Yeah, ni kuzamishwa. Na ina maana katika Biblia kuzamishwa maana yake ni kufa, mfano wa kufa na Yesu, na kunapotoka ni kufufuka, maana yake kufufuka pamoja na Kristo, ndio maana ubatizo. Kwa hiyo Wagiriki walikamata lile neno batizo, ile neno ilitoka katika lugha ya Kigiriki kwamba ni kuzamishwa, na unapozamishwa maana yake ni kufa pamoja na Kristo, na unapotoka ni kufufuka pamoja na Kristo. Sasa ile ya kunyunyiza ile haipo, haipo. Pamoja na kwamba watu wataitafutia historia, wanateolojia, wanaleta mahistoria mbalimbali, yo ilitokea huku, ilifanyika hivi, haipo kibiblia kwamba watu wanyunyizwe maji, haipo kibiblia. Ubatizo, neno ubatizo ni kuzamishwa, na kama unaelewa.
Kuzamishwa.